Shwari, usiwe na wasiwasi ama namna gani? Let's go.
Yanayotendeka. Ai, noma sana.
Yeah, yesterday I told you that kulikuwa na elections ambazo zilikuwa zinafanywa za urais wa LSK, chama cha mawakili hapa nchini Kenya. And of course zilifanyika na kukatokea mshindi. Yeah. Aliyeshinda kura hizo ni wakili Charles Kanjama ambaye alikuwa elected kama the new president, rais mpya wa chama cha mawakili hapa nchini Kenya, LSK, baada ya kupata kura 3728, akimshinda aliyekuwa mshindani wake wa karibu sana kwa jina Peter Wanyama, kijana wa Ingoo, ambaye alipata kura 2616 pale. Kwa hivyo lawyer Charles Kanjama, anasema senior counsel, yeye ndiye sasa anaitwa nani pale, rais wa chama cha mawakili hapa nchini Kenya. Na tukiangalia tu kidogo brief history, Kanjama ni msomi vile, ana manage, yeye ni senior counsel, alafu pia kasoma pale chuo kikuu cha Nairobi, University of Nairobi, postgraduate diploma in law, pale Kenya School of Law. Kasoma pale mambo ya CPA kidogo, watu nao deal na pesa pesa, CPS, alafu pia akafanya nini yeye tena ni mhadhiri pale katika chuo kikuu cha Strathmore. Alafu pia ako na Muma and Kanjama Advocates, yani wako na kalo kao pale kama advocates, kafam kanaitwa Kafam kama advocates, pamoja na partner wake anaitwa Muma pale. Kwa hivyo yeye kwa sasa ndiye anayeshikilia hiyo nafasi ama yeye ndiye rais wa chama cha mawakili hapa nchini Kenya, mwite Charles Kanjama. Congratulations Bwana Charles Kanjama kwa kuweza kuibuka mshindi katika kura hizo ambazo zilikuwa za ushindani mkubwa zaidi. Kwa hivyo are you ready for the task ahead of you? Maana najua kwamba pale it is not a walk in the park. Ni kufanya kazi kwelikweli, kama alivyosema outgoing Faith Odhiambo kwamba pale siku rahisi, lazima mtu ajikaze, mtu awezi kujikaza kwa mpigo tena zaidi. Alafu kando na hayo bwana, kuna taarifa ya kusikitisha sana bwana. Kule upande wa Embu County kuna mzee baba wa miaka 51 ambaye aliweza kukamatwa kwa aliwadhulumu wanawe bwana, aliwadefile, Aliwaharas, watoto wake wawili jamani, daughters kule Runyenjes. Yani mzee, jamani, yani people are wicked. Aliwadhulumu kimapenzi watoto wake wawili, binti zake wawili. Huyu ni baba wa miaka 51. Mtu anaitwa Guka. Unajua mtu anaitwa Guka katika society ni mtu mwenye heshima zake, mtu ambaye anapaswa kumwaya mawaidha, mtu ambaye anapaswa kuonyesha direction, tuende wapi, Mtu ambaye inafaa aweze kuonyesha Gen Z njia. Lakini sasa Guka, miaka 51, jamani, watoto wake binti zake wawili. Na kuna kipindi fulani bwana, I was talking na nikasema visa kama hivi hutokea katika mikono ya watu ambao we trust them the most, watu ambao tunahisi kwamba hawezi kutudhuru. So unakuwa umeacha a mark, kidonda katika moyo wa binti ambaye anachukulia wanaume kuwa wakatili tu vile. Unafika bwana, binti apendi wanaume, kisa na maana bwana encounters zake na wale wanaoitwa wanaume zilikuwa mbaya. Like why? Who on earth does that? Jamani, baba mtoto wako unamgeuzaje? Jamani. Kwa hivyo mzee kule Runyenjes miaka 51 akakamatwa jana pale kule kaunti ya Embu baada ya kuweza kuwadhulumu binti zake wawili wanarika, teenagers, two teenagers, teenage daughters. Nasikitisha sana, huyu naye anaharibu sifa ya wazee. Huyu naye anaharibu sifa ya wazee. Wacha tuachane na stori zake. Hebu tuangalie huyu msaidizi wake rais kidogo, Farouk Kibet. Farouk Kibet anasema ameattack sana Uhuru katika usemi wake wa hivi majuzi aliozungumza hapo jana. Anasema kwamba tunajua wewe Uhuru Kenyatta umeanza kutoa pesa ambazo ulichukua kwa Wakenya, na sisi tunakuambia hiyo pesa yako hiyo unatoa kiholela holela, Serikali inaenda kufunga hiyo pesa yako na wewe hakuna kitu utafanya. Hey, kwani nani huyu Farouk Kibet huyu ni nani katika serikali wale? Mbona anatishia former president hivyo? Hebu msikilize hapa Farouk Kibet. Sikiliza.
Anatoa pesa ya kuitisha mikutano ambaye si halali. Nyinyi watu ya Western Kenya, Uhuru Kenyatta alikuja hapa? Aliwatengenezea barabara? Kwa nini unatoa pesa ya kukonganisha Wakenya? Ashindwe ama asishindwe?
Shindwe.
Wamama mnaamua aende ama asiende? Yeye anatoa pesa ya kuzunguka kwa miji mkubwa mkubwa. Ati walianza sijui wapi, wanakuja wapi. Watu ya Malava mnasema washindwe ama asishindwe? Tunajua wewe Uhuru Kenyatta umeanza kutoa pesa ulichukua kwa Wakenya. Na sisi tunakuambia hiyo pesa yako hiyo unatoa kiholela, serikali itaenda kufunga hiyo pesa yako na wewe hakuna kitu utafanya katika hii jamhuri yetu ya Kenya. Hiyo ni sawa si sawa? Aende ama asiende? Tumwambie tusimwambie? Kwani yeye ni nani? Si alikuwa president ya Kenya? Si anaitwa retired president? Kwani nyinyi mmeenda retire? Si lazima mtazaa watoto watakuwa president? Wangapi wanasema Uhuru Kenyatta aende? We will not entertain politics of division in this country. Wameona barabara inajengwa kutoka Malava inaelekea Samisi. Sasa wameshindwa, na sisi tunaona ya kwamba lazima hii area ijengwe. Hata inyeshe, mheshimiwa, inyeshe ndio Uhuru apotee.
Ai, umemsikia hapo, huyo ni msaidizi tu wa Rais William Ruto kwa jina Farouk Kibet. Alafu kwa usemi wake anasema Uhuru aende asiende. Mimi nauliza, Uhuru si alishaenda? Anaenda wapi sasa? Alafu anasema ashindwe, ashinde asishinde. Kwani Uhuru ni pepo? Alafu anasema kwamba kwa hii serikali Uhuru hataleta mchezo. Sasa Farouk Kibet ni nani? Yeye ni nani katika serikali hii ili kwamba aanze kutoa vitisho kama vile? Yani anaweza kufanya nini? Yeye ni msaidizi tu kama anavyodhani, ya? Labda anaweza kufanya nini? Anaweza kushikilia pesa za Ah, jamani, siasa ina mambo sana yani, eh? Siasa ina mambo sana. Kwa hivyo kulingana na Farouk Kibet anasema kwamba rais mstaafu Uhuru Kenyatta is funding, apeana pesa za watu kufanya kampeni na kadhalika na kadhalika. So hivyo ndivyo mambo yalivyo, na anazungumza akiwa na ukali sana, kana kwamba anaweza kuchapa mtu. Hey, noma sana, noma sana. Hayo ni mambo yanayotendeka this beautiful morning.
Yanayotendeka.